Yaani jana tu umeshaanza kupiga simu. Ilikuwa ni sauti ya bibi kweli ilinikata sana. Yaani da, nilitamani kuweza kuisikia sauti ya babu. Na mkaribu kwenye kipande cha 24 cha simulizi safi kabisa ya Mrembo Kutoka Jalalani. Jina langu naitwa David Moses. Kama ndio kwanza unajiunga nami tu, ni kombe gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Tulipoishia ndipo hapo ambapo Harrison aliamua kuweza kupiga simu kuweza kumsalimia babu, lakini simu ikapokelewa na askari wa zamu. Simu alipokea bibi na kumuuliza, yani jana tu umeshaanza kupiga simu. Alikuwa ni bibi mkwe. Basi ikanibidi tu niweze kumsalimia. Shikamoo bibi. Marahaba, unaendeleaje? Mimi mzima, sijui nyie huko. Mimi mzima, hata babu naye hajambo kabisa. Nilitaka tu niweze kuwasalimia tu. Tunashukuru sana. Vipi? Babu yupo mbali au? Hapana, yuko chumbani kwake, nitampa salamu zako tu, usijali. Sawa bibi, nilikata ile simu. Basi siku ya pili ndiyo ilikuwa ni siku ya kuweza kuanza kazi. Baada ya kutoka safari, niliamka mapema tu, nikaoga zangu nikavaa. Lakini wakati nachukua funguo za gari, nikaona ile simu aliyonipa Robi. Nikachukua na kuiweka mfukoni pia. Nikafunga mlango nikatoka zangu, lakini njiani nikawa nawaza tu, naanzaje kuweza kuchunguza mke wa mtu? Hata kama nitajua, je, nitaanzaje kuweza kumwambia? Sitaonekana mchonganishi kabisa. Hata kama ni kazi, lakini hii ni ngumu. Bora achunguze mwenyewe tu. Yani kikweli bora apate ukweli mwenyewe kuliko nifanye mimi. Mwisho wa siku wakiachana nionekane chanzo ili iweje labda. Lakini nifanyeje hapa? Ila hapana, siwezi kuifanya hii kazi. Harrison, nimewahi. Unajua tena kazi kuwahi, lakini ndio vizuri. Vipi lakini hali yako inakuwaje? Mimi mzima kabisa, sijui wewe. Mimi niko poa. Okay, basi acha nikuache mida ya kazi. Kamsubiri Sabla hapa, nimemwacha ndo anaamka tu mpaka ajiandae. Si unajua mambo ya wanawake tena. Haina shida, ila nina jambo kidogo tuongee. Ongea kuhusu ile simu ulionipa. Imekuwaje? Acha nikwambie, mimi siwezi kufanya hii kazi. Naomba tu tafuta mtu mwingine wa kuweza kuifanya. Harrison, mbona uniangusha jamaa yangu? Au unawaza pesa? Nitakupatia kiasi chochote kile ambacho utakachokuwa unakihitaji wewe, ili tuweze kunisaidia. Sina amani na ndoa yangu, ila nashindwa nitamwachaje huyu. Lakini wazazi kila ninapopeleka mashtaka wananiambia siwezi kufanya maamuzi pasipo ushahidi. Ila mimi ndiye ninayefahamu na pia kumfahamu vizuri Sabla sio mwaminifu kwangu. Huwezi amini, hajali kama mimi ni mumewe. Tunaishi kama wote wanawake tu, ila sijamuonesha chochote kile kuwa simuhitaji. Nahitaji nipate ushahidi kwanza. Lakini hata nitakaposema basi nijue nina cha kuweza kusaidia. Hata mama yangu pia sijawahi kumwambia chochote kuhusu hili. Nimekuamini na nakuamini sana wewe, na najua ni mwanaume mwenzangu na unajua maumivu ya kuweza kusalitiwa pia. Duh, Robi, kweli ni ngumu, ila tafuta njia nyingine tofauti. Yaani namaanisha tafuta njia nyingine tofauti na hii. Sio vizuri mimi nikafahamu kila kitu anachokifanya mkeo. Hebu fikiria. Jaribu fikiria njia nyingine basi. Sawa basi, nipatie hiyo simu. Nitajua cha kuweza kufanya kabla jua halijazama. Nitapata mwafaka na nikutakie kazi njema pia. Ila usisahau kile ambacho nilichokuambia jana kuhusu studio za picha. Sawa, utapiga tu. Lakini utanipigia kwenye simu yangu utakapokuwa tayari. Poa, baadaye.
Basi aliondoka zake pale, nikabaki kuweza kumsubiri Sabla. Mara simu ikaita, Sabla ndo alikuwa anapiga. Nikasema atakuwa hajajua kama nimefika, nikapokea. Halo? Robi ameondoka kabisa hapo nje au? Kumbe aliniona. Ndio. Ah, hebu ingia nisaidie kuweza kurudishia pazia sehemu yake pale, maana limekatika na mimi siwezi kufikia. Sikuanza mara mbili, niliingia sebuleni sikumuona. Sabla, uko wapi? Niliuliza kwa nguvu kidogo. Ingia, nipo huku. Nilisikia sauti upande wa pili. Nilianza kufuata sauti, nilipofika maeneo ambayo sauti ilitokea nikaita tena, sikuoni, niko hapa. Sauti ilitokea ndani kwenye mlango ambao nilisimama upande wa kushoto kwangu. Mlango uliegeshwa tu. Kwa hiyo niingie huko ndani au? Ndio, pazia la dirishani la huku chumbani. Ndio maana nikakuuliza kwanza kama Robi kaondoka aweze kunisaidia. Ila samahani, maana si vizuri kuweza kuingia chumbani ninacholala mimi na mume wangu. Niliona ni kweli chumbani kwao nitaingiaje? Lakini tena nikafikiria ameshatanguliza samahani, ina maana anahitaji msaada kwa muda huo. Basi nilianza kusukuma mlango taratibu, moyoni nikahisi hofu isijetokea yale ya hotelini, ila nikajikanza tu nikasema hawezi fanya hivyo kwa sababu hapa ni nyumbani kwake, ila sitoshi ni chumbani kwake na mumewe pia. Atakuwa na akili gani afanye ujinga nyumbani kwake hivi? Basi nilifanikiwa kuweza kuingia ndani, sikuona mtu. Nikashangaa mlango umefungwa chapu tu. Nageuka, kumbe alikuwa nyuma ya mlango. Kitendo cha mimi kuingia tu akafunga na ufunguo. Nilishuka sana. Mbona umeshtuka? Aliniuliza. Nimeshtuka tu, kwa nini umefunga mlango? Kumbe mlango tu. Kwani wewe ukiingia kwako ufungi mlango au? Nafunga, ila umesema kwangu. Kwangu nitafunga kwa sababu niko peke yangu. Sasa wewe unafungaje tupo wawili? Na hilo pazia liko wapi? Hakuna cha pazia hapa. Mimi ndo pazia lenyewe. Wewe ni kichaa eh? Ndio, ni kichaa tena kwako tu. Alinisogelea, alikuwa amevaa nguo kama joo vile, lakini akalitoa na kulitupa pembeni. Akabaki na brazia tu na taiti. Nilimwona ni mwanamke wa ajabu sana, yani haogopi anachokifanya na mazingira aliyopo pia hakujiheshimu yeye kama mke wa mtu. Tena ni ndani ya chumba chake, lakini ni ndani pia ya nyumba yake kabisa. Sabla, acha ujinga. Mbona una ushetani hivi wewe? Sio shetani, ni mapenzi. Toa upumbavu wako hapa. Anayekupenda nani sasa hapa? Mimi ndo nakupenda wewe. Utakuwa na majini maamba wewe. Si umeolewa na mume wako eh? Na una mume kabisa. Ametoka asubuhi na ulilala naye. Sasa imekuwaje? Ulala naye Burundi, yani wewe ukalala Burundi na yeye alilala Madagascar au? Umefanya kuonana asubuhi tu. Sio hivyo Harrison. Sitaki kusikia maneno yako bwana. Naomba ufungue mlango niondoke zangu hapa. Naona una wadudu kichwani wewe. Sasa sikia, ufunguo ninao. Ila huwezi toka mpaka nitimize kile ninachokihitaji au dhamira yangu pia. Wewe pepo, hivi unajua ni vizuri eh? Lakini unanifahamu vizuri mimi? Harrison, najua stori zako zote, nimezipata. Wewe ni playboy. Ni playboy mtaa tu. Nani hakujui? Au unajidai mwema sana kwa sababu umeajiriwa? Habari gani unayo wewe? Ndio nyinyi mnaoishi na historia za mabibi zenu eh? Mpaka leo hii. Aliyokuambia kwamba mimi ni playboy ni nani? Basi kamwambia kuwa akumalizia hadithi nzima. Mimi sio yule wa kipindi kile. Mimi ni toleo lingine kabisa tena. Usifikiri utanitega kwa chochote kile. Uasili vipolo, napenda chakula kilichopikwa leo leo tu.
Sasa sikia, viporo vyako kawapashia hao wengine. Wapenda viporo, mimi nina aleji navyo hivyo vitu. Yaani unanizalau na kwangu, si ndio? Sikuzalau. Yaani sikuzalau kabisa na kwako. Ila nazalau tabia zako chafu. Mwanamke usostara wewe. Upo kama kunguru vile. Eh? Yaani ndege asiyefugika hata kwa debe la mchele. Harrison, naona unafika mbali. Hapa hutoki, na kama hutofanya ninachokitaka, nitakutengenezea mazingira ambayo yatakufanya ufukuzwe kazi. Na tuone utaishije na mtaa mzima huo umevuruga na watu wamekutenga. Nairobi ndio kimbilio lako. Ehe, utafanyaje? Nikikuangalia machoni tamaa zimekujaa sana. Sasa wewe fanya hivyo, kisha nipeleke kazini, itakuwa siri yetu. Siri yako na nani? Hebu nitokee hapa bwana. Basi niliweza kuitikia, akaniambia nijifiche nyuma ya kabati la nguo, kisha yeye akatoka nje. Be, nipo chumbani. Robi alishafika mlangoni. Kwa nini hujaondoka mpaka muda huo? Ah, nilikuwa na Harrison. Yuko wapi? Ameenda kwake mara moja. Mbona umerudi, kuna tatizo? Nimesahau mkataba hapo ndani. Nikatamani nigeuke kuwa nzi au mjusi. Kiukweli hatua zile zilikuwa zinazidi kusogea kwangu. Jisemea kimoyomoyo, ghafla Sabla akaja na kuweza kusimama mbele yangu kunizuia, akijidai anamsemesha semesha Robi pale. Nikusaidie kutafuta? Haina haja. Kwa nini sasa? Nikusaidie uweze kuwahi. Unataka niwahi ili weje? Unataka kufanya nini? Fanya chochote basi uwezacho, kwa sababu ukuwahi kuniogopa wala kuweza kuniheshimu. Iwe taba uende kazini sasa, sawa? Basi Robi aliondoka, nikashukuru, sikutaka kuweza kuchelewa, nilitoka chapu tu. Wewe unaondokaje? Kama unavyoniona hivi. Haraka nilitoka hadi sebleni. Kwa mbali nikamwona Robi kwa nje hivi akiingia kwenye gari yake na kuweza kuondoka. Basi yani hata siamini kama kuna wanawake wa namna hii. Nilijua ni wanaume tu da. Afadhali nimenusurika jamani. Nikasubiri kama nusu saa hivi, Sabla akatoka, nguo zenyewe alizokuwa amezivaa kama anaenda kwenye show ya mavazi. Da, yani ilikuwa ni hatari tu. Akaingia kwenye gari. Nikaondoa gari hadi kazini kwake, akawa kanuna tu. Nilijisemea zangu tu moyoni, we nuna tu hata ukiumuka kama mkate basi wala mimi unipi shida wala unipi tabu. Maana sijaona cha zaidi kwako. Nikawa namwangalia anavyoshuka kwenye gari akijitingisha, nikamsikitikia tu. Basi nikatafuta mahali nikaenda zangu kupata chai. Nikamaliza kunywa chai nikamtafuta kitulizo cha nafsi yangu kwenye simu pia. Iliita. Basi safari hii ikapokelewa na yule ambaye nilikuwa namhitaji, lakini sio bibi mkwe tena. Alipokea babo. Hadi na mimi sauti yako, aliniambia babo baada tu ya kuweza kupokea simu yangu. Pole mpenzi wangu, uko salama lakini? Ya, niko salama. Yaani bibi ananifanya kama katoto vile. Hataki nifanye kazi wala nitoke nje. Yaani natoka saa ya kuoga tu na kwenda chooni basi. Ndio vizuri hivyo jamani. Huko wasikuone wasije wakaiba chombo changu bure. Nikafa kwa mawazo mwenzio. Na wewe naye. Saizi hicho kiumbe kiko wapi? Kwani unajali kiumbe au? Utaniuzi sasa. Au wewe umeshapata eh? Kupata nini? Mchepuko. Naanzaje bwana? Sitaki viporo tena bana. Kuwa na amani babo. Unajua nakupenda sana eh? Na unajua nini? Hako kama mtu huko tumboni katakuwa kakike aka.
Wala nika kiume bwana. Acha basi niletee mama na mie nideke bwana. Ah, wapi naleta baba. Ukileta mama basi utanipa zawadi gani? Sijui ila nitajitahidi tu. Nilite baba au upendi baba? Nawapenda wote. Akiwa baba sawa, akiwa mama sawa pia. Aya, huyo mchumba mzee anasemaje? Mzima ametoka kaenda huko kuweza kutafutia parachichi. Kwa hiyo unazimaliza tu za watu, si ndio? Kila kitu mimi nakula, maembe machanga, kila tunda, alafu Harrison, naam. Kule kibandani kuna vitu vya kuharibika, sijui itakuwaje. Au mtafute mtu awe anauza pale kuliko kukaa tu. Vitu vitaoza ujue. Ni siku ya tatu sasa. Oh, umenikumbusha sasa maana nilisahau swala hilo. Sasa mtu unampata wapi jamani? Nenda pale kwa mama Husna, muombe Husna wake awe anauza pale. Ni mtoto msikivu sana na amemaliza kidato cha 4, yupo tu nyumbani. Kaongee na mama yake pale basi. Sawa, acha niende. Muda huu nipitie na huko kibandani kuweza kutazama. Basi sawa mpenzi, endesha vizuri huko barabarani. Kijacho nakutegemea na mama yake, unajua hilo. Sawa, waambie na wasubiri. Sawa, baadaye basi. Niko nacho niende huko kwa mama Husna. Kweli nikamkuta na mtoto wake pale, nikaweza kuelezea. Hamna shida Harrison, nakupa mwanangu kwa sababu nimeona mabadiliko makubwa sana na najua umejifunza mengi kupitia changamoto zako. Ingekuwa ni kipindi kile basi nisingeweza kumruhusu. Sasa naona umekuwa mwanaume wa kweli baada tu kuweza kukutana na mwanamke uliokuwa nayo. Niseme tu nakupatia Husna aweze kufanya kazi, ila pia umwelekeze anapokosea. Nimekukabidhi kama mdogo wako, pia umwangalie sana. Unajua maisha vizuri, natamani ajifunze kupitia wewe pia. Nashukuru pia ni kwa sababu atakuwa busy na kazi, hata kuona muda wa kuweza kuzurura zurura na mabinti ambao wapo tu mtaani wanafanya ujinga huko. Usiwe na wasiwasi mama, nitamwangalia, ila pia uaminifu wake tafadhali. Mama alimgeukia Husna. Husna, wapo wengi tu huko mtaani, ila umeonekana wewe. Chonde chonde mwanangu, fanya kazi kama ya kwetu tu, maana ukipata wewe na mimi nimepata. Sitaki kusikia habari mbaya. Zingatia sana. Ile ni pesa, usikopeshe. Maana ukikopesha umemfukuza mteja. Anahamia sehemu nyingine tena. Utabaki na pesa kwenye madaftari tu. Husna, umenielewa mwanangu eh? Ndio mama, nimekuelewa. Kuhusu malipo, basi tuliongea kuhusu malipo tukaendana tu na Husna, yani kamuonesha kibanda na vitu pamoja na bei. Zingatia sana mama alichokuambia. Nategemea matokeo mazuri sana kutoka kwako. Usihofu kaka Harrison. Kitendo cha kuniita kaka kilinifariji sana, yani nilijifarijika sana. Tangu nipate akili sikuwahi kuweza kuitwa kaka. Kwa hiyo nikajiona kama ni mtu katika jamii na mwanzo kuwa karibu kabisa na watu zaidi. Basi nilikaa naye pale nikawa namfundisha taratibu na kuweza kumwelekeza jinsi ya kuweza kuongea na wateja mpaka mida ya saa 11 hivi nikaondoka kumwacha pale, nikaenda kumchukua Sabla. Nafika pale duka amefunga, maana alikuwa na duka la nguo. Nikicheki pale nje hayupo. Ikabidi nimpigie simu. Lakini simu yake pia iliita wewe ikakata. Nikatuma SMS nikamuuliza uko wapi? Niko hapa dukani. Na wewe sijakukuta. Akaniambia tu nisubiri nimalize kazi yangu na kuja. Je, unadhani Sabra ameenda wapi? Na anafanya nini? Na hiyo kazi ni kazi gani? Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi.
Lakini ingia pale Instagram andika mrlove_tz1, lakini pia kule TikTok andika mrlove_tz1. Hadi wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante na kwaheri.